Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 30 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya ambaye anafuatilia masomo haya. Ninakuomba asubuhi ya leo kwa ajili yake. Ikiwa liko jambo katika maisha yake unatamani kuliweka sawa, na yeye anatamani ulitende sawasawa na mapenzi yako, basi mtendee kama upendavyo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo linasema msanifu majengo wa mbinguni. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 66 na ile aya ya pili. Neno la Mungu linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Inatupasa kumpenda Mungu sio tu kwa moyo wote, akili na moyo wote, bali pia kwa nguvu zetu zote. Suala hili linahusu matumizi kamili ya akili, ya nguvu za kimwili. Kristo alikuwa mtendakazi halisi katika mambo ya kimwili na ya kiroho na katika kazi yake yote. Aliagiza kupitisha azimio la kutekeleza matakwa ya Baba yake. Mambo ya mbinguni na duniani yameshikamana zaidi na yamewekwa chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa Kristo kuliko wengi wanavyoweza kutambua. Kristo ndiye aliyebuni mpangilio wa hema ya kwanza la duniani. Kristo ndiye aliyetoa vipimo vilivyotumika katika ujenzi wa jengo la hekalu la Sulemani. Yeye ambaye katika maisha ya duniani alifanya kazi kama seremala katika kijiji cha Nazareti, alikuwa msanifu majengo wa mbinguni, aliyebuni ramani ya jengo takatifu ambamo jina lake lilipewa heshima. Kristo ndiye aliyewapa wajenzi wa hekalu hekima ya kutekeleza kazi nzuri na ufundi wa hali ya juu. Alisema, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Kutoka sura ile ya 31 aya ya 2 hadi ya 6. Mungu hutamani kuwa watenda kazi wake katika nyanja zote za kazi, wamwone kama mtoaji wa vyote walivyo navyo. Ugunduzi wowote sahihi na maboresho yote mazuri, chanzo chake ni yeye ambaye ni mshauri wa ajabu na mtendakazi wa kazi njema. Mguso wa ustadi wa mkono wa mganga, nguvu yake juu ya mshipa wa fahamu na msuli, elimu yake kuhusu viungo vyote vya mwili, ni hekima ya nguvu ya kiungu inayopaswa kutumiwa kwa ajili ya wanaoteseka. Ujuzi wa seremala wa kutumia nyundo, nguvu ambayo mhunzi anaitumia kutengeneza pete ya fuawe, hutoka kwa Mungu. Amewaaminia wanaume na wanawake talanta, naye hutarajia wao nao wamwangalie ili awape ushauri. Chochote tunachokifanya katika idara yoyote ya kazi ambayo tumewekwa, hutamani atawale akili zetu ili tufanye kazi iliyo kamilifu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, nawezaje kumpenda Mungu kwa nguvu zangu za kimwili ninapokwenda katika shughuli zangu za leo? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.